Kijana wake anaitwa Mungai alikuwa anafanya kazi kwa mjengo yangu pale town, na alifanya kazi kwa uaminifu sana. Kila siku nikienda pale, huyo kijana ndio nilikuwa nampata pale, ananiambia tumefika hapa, tunaendelea hivi, tunaendelea hivi, tunaendelea hivi. Lakini baada ya hiyo mjengo kuisha, akatuacha kwa sababu alikuwa na shida ya sukari, so ikaharibu mwili yake na akatuacha. Na ile siku tulikuwa tunamzika, my sister akaniambia na my brother in law Bonga akaniambia kwa mama Mungai wanaishi Langas na wanaishi pale pabaya. So nikasema kwa sababu huyu kijana alifanya kazi kwa uaminifu, wacha nitamjengea huyu mama Mungai ili apate matunda ya mtoto wake mwenye alitufanyia kazi, lakini hakuenjoy, alituacha. Sasa ndio nikaambia mama Mungai nitakujengea nyumba, na ndio hii tumemjengea na makamu hapa, na bado tutajenga nyumba nyingine mbili, sijui itakuwa ya nani, tutapeana next year. Hapa inategemea itajulikana itakuwa ya nani. Na kando na hiyo Father Godias, niko na nyumba zingine nne. Nataka Mungu akitujalia kesho ama kesho kutwa twende tupeane zingine mbili pale Kesses. Alafu nitakwambia tuko na nyumba 10 inaendelea kujengwa ya watu wale ninataka kuwasaidia. So
Labda value ya nyumba moja.
value ya nyumba moja pamoja na shamba ni milioni 7.500. Pamoja na shamba. So nataka niseme nashukuru sana na Mama Mungai na makamu, mkae na mjuane na majirani hapa. Majirani wetu hapa ni waungwana sana. Hapa nyuma ni Devi anaishi, lakini ako Australia. Pale nyuma kuna Mose. Pale tumepiga kona pale kuna wazazi wa Devi hapa, kuna mzee wa mitaa pale. Ni vizuri ujuane na hawa jirani wote ili mkue kitu moja. Na tutashirikiana na tutasaidiana kama majirani.
Mimi hakika niko na furaha siku ya leo na namshukuru Mungu kwa hali zote. Mimi hata sijui nitaambia nini mheshimiwa, lakini hii jua ikiwaka tu hivi venye imetumulika, namwombea tu baraka za Mwenyezi Mungu na hawa watoto wake. Mungu ampe nguvu ya kulea hawa watoto na mazuri yenye anafanyia watu itembee mpaka kwa hawa watoto yake.
Na labda ulitarajia utaweza kupata.
Hata sijawahi kaa hivi nikafikiria nitaishi mahali kama hapa. Hakika nimeishi Langas miaka 27, nimehangaika nikilipa rent, lakini sikuwahi jua kuna siku nitafungua nyumba yangu kama hii. Mungu wa mbinguni tu abariki tu mheshimiwa, naishi tu siku mingi kabisa. Mungu tu ambariki, aishi tu siku mingi. Sina mambo mingi yake ya kusema.
Ũngĩenda kwĩra atĩa andũ?
Ngai tu amũrathime na amũtũrie miaka mĩingĩ na ciana ici ciake cikona tu wega wa ithe. Ũguo tu noguo ingiuga.
Ndũrecirĩtie nĩ ũkũhota kuona kĩheo ta gĩkĩ?
Aca, ona ndirĩ ndeciria. Mtoto yangu alifanya timba kazi na alikuwa ameumia, alikuwa anaumia, alikuwa diabetic, alikuwa figo zake zimeharibika, lakini hakuna siku hata moja alikosa kwenda pale timba. Hata kuna wakati hata tulikuwa tunakosana asubuhi, nikimuuliza umeenda hata hujakula. Kwa sasa zile materials zilikuwa zinamwagwa, ananiambia mami, lazima nikuwe hapo ni receive hizo materials, sitaki kukosea Lemayan ama mheshimiwa asikie tu kufanya kazi yake vizuri. Sikujua kazi mzuri iko na mazao yake.
Na labda ungeambiaje wafanyikazi wengine ambao
Kenye tu ningetaka kuambia, hata wakati wa matanga kwangu kulikuja watu wengi sana, lakini niliwaambia kutoka kwa moyo wangu, mimi hakuna kitu naweza waonyesha. Mungai alitoa huko timba akaleta, na pale mahali pako na vitu mingi na vitu vya dhamana, hata TV, hata nini, hata nini, hakuna kitu huyo kijana yangu alituletea kwa hiyo boma yetu. Mi ningependa tu wenye mnafanya tu kazi na mheshimiwa mkuwe tu waaminifu, kwa sababu huwezi ukajua siku ya Mungu ni siku gani. Na najua hata saa hizi Mungai mahali alipo anaona hii furaha na anafurahi kwa sababu upendo wake ulikuwa mama yake alikuwa akiniambia atanijengea ghorofa. So wakati aliaga, nilisikia moyo wangu ni kama pia umeaga, Lakini nikaambia Mungu aliyeniumba ako na sababu, na hakika Mungai hakuaga. Nimeona Mungai leo na nashukuru tu Mungu. Mheshimiwa, Mungu akubariki. Sina ya kusema.